Nami Bwana kwa upole, Bwana nena nami kwa pendo, nena nami Bwana nikusikie moyoni mwangu. Nena nami Bwana ufungue moyo wangu, e Yesu wangu, utawale maisha yangu yote, e Yesu. Bwana nena, Bwana nena, njiani niongoze, nongoneza moyoni mwangu kwa njia.
Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi hiki cha ushauri wa kiroho. Kinaendelea kurushwa hapa hapa kutoka Rombo SDA TV online. Utakapoendelea kutufuatilia utajifunza zaidi na zaidi, hususan katika kipindi hiki mahususi kwa ajili ya mambo magumu yanayohusiana na maisha yetu pale ambapo hatuna uwezo wa kufanya chochote mara tu tunapokutana na changamoto hizo. Na hivyo nikualike, ndimi mtayarishaji wako Mchungaji Baraka J. Majige. Hebu tuombe tunapoanza kipindi hiki. Rafiki yetu Yesu Kristo, uliye shahidi mwaminifu wa msalaba, tunakusifu na kukutukuza kwa jinsi ambavyo unaendelea kujifunua kwetu kikamilifu. Tusaidie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unene nasi hususa pale tunapokutana na magumu ambayo hatuna uwezo nayo, wewe ukatushindie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mpendwa rafiki yangu unayenitazama, nikualike sasa katika kipindi hiki mahususi ambacho kinaendelea kurushwa katika televisheni yetu ya Rombo SDA, kikiwa kinalenga zaidi katika ushauri wa kiroho. Kwani imebainika kwamba miongoni mwa maisha ya wanadamu tunaoishi katika karne hii ya 21 yapo mambo magumu tusiyoweza kuyafahamu. Wakati mwingine yawezekana umejiuliza ya kwamba kwa nini watu wengine wanapoomba mambo yao yanajibiwa, alafu ya kwako hayajibiwi. Hii inatokana na kwamba yapo mambo ambayo kiukweli hata ukienda katika mambo ya kisheria, sera mbalimbali za mataifa mbalimbali hawawezi kukusaidia. Kwa mfano, unapokutana na magonjwa magumu, yawezekana umepimwa, umeambiwa mambo hayawezekaniki kabisa, na hivyo kichwa kinakuwa hakina amani, moyo hauna amani, na hii inaonyesha tu ya kwamba hakuna namna yoyote ya kufanya, na hivyo wakati mwingine umekata tamaa, umeshindwa ni nini cha kufanya. Katika kipindi hiki cha ushauri wa kiroho ninakualika ya kwamba yapo majibu yaliyo sahihi kwa ajili ya mambo magumu. Na hivyo ni kusihi endelea kutufuatilia kiasi kwamba tunapoendelea kujifunza utagundua ni wapi pa kukimbilia pale unapokutana na mambo kama hayo ambayo katika hali ya kibinadamu hayawezi kubebeka. Tunapoijifunza Biblia takatifu ambayo ni zawadi pekee aliyoachiwa mwanadamu, inafunua ukweli wa majibu yetu yote, hususa ni katika maisha yetu ya kila siku. Kwani tunapojifunza tunagundua ya kwamba mwanadamu anayeishi leo katika karne hii ya 21 na karne zilizopita hajaibuka tu kama wengine wanavyosema ya kwamba pengine waliibuka kama viumbe fulani fulani, ama wengine wakiwa wanasema wanatokana na historia ya mabadiliko. Lakini kiukweli neno la Bwana liko wazi likiwa linatufunulia kweli zote. Tunapojifunza Biblia hii takatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26 na 27, inatuonesha jinsi ambavyo mwanadamu ameumbwa kwa ustadi. Kwani Mungu mwenyewe anasema anaumba kwa mfano wake na kwa sura yake.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.